Unaweza kutengeneza picha kama hizi, ni simple sana, na sio hizi tu, unaweza kutengeneza aina nyingi sana ya picha kama hizi. Hii ni AI tu na hutakiwi kujua ujuzi wowote ule kuhusu graphic design. Hapa ni kama dakika moja tu unaitumia na unakuwa umeshatengeneza vitu kama hivi. Kama unahitaji kutengeneza logo yako, unaweza ukaja hapa kwenye hii site ambayo nitakuonyesha na ukaweka tu maneno kidogo na ukatengeneza, na uzuri ni kwamba ni free na ni free kabisa. Sasa wewe cha kufanya cha kwanza kabisa ili kutengeneza vitu kama hivi ni kwenda katika browser yako na kuandika kitu kinaitwa ideogram.ai, okay? Ideogram.ai ndio hii hapa. Sasa bonyeza okay. Sasa itarodi alafu itakupeleka sasa, utajiunga sasa, wewe utajiunga na akaunti yako ya Google, kwa sababu mimi tayari nishajiunga, sina haja tena. Sasa hapo nimeingia kwenye ideogram.ai. Hizi zote ni sample za vitu ambavyo unaweza kutengeneza. Umeona? Wewe huna haja ya kuanza kuandika sijui kuweka prompt hapana. Prompt hata zenyewe umeshatengenezewa. Kwa mfano, ngoja tuchukue hii hapa, hii Vendevede hii. Nikuonyeshe tu jinsi ya kuweza kutengeneza na wewe jina lako labda likae kama hivi. Unachokifanya baada ya kuibonyeza Vendevede, unashuka chini, kuna hii alama ya kujumlisha hii inaitwa prompt. Hapa kwenye prompt unapabonyeza. Sasa unaona hapa kuna haya maneno yako hapa yameandika Vende ivede. Sasa haya mimi nitayafuta, nitaweka maneno yangu ambayo nataka. Ni hapa tunabadilisha, umeona? Baada ya hayo Vende ivede mimi nitaweka Techland. Umeona? Tech Land design hii. Alafu na hapa tena penye maneno na penye nitabadilisha hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe utabadilisha kulingana na jina lako. Ina maana kama hata unataka kutengeneza logo, utengeneza kulingana na jina lako. Kwa hiyo mimi hapa nitaweka Techland tena design hii. Sasa popote pale ambapo nahitaji kubadilisha naweza kubadilisha. Pia hata rangi hapa kuna golden, mimi naweza nikaweka labda blue nini, lakini mimi nataka ikae hivyo hivyo. Kwa hiyo kisha nikimaliza nabonyeza generate hapo. Sasa itanitengenezea sasa, baada ya kuweka Venvede itatengeneza jina langu. Ina maana nimetengeneza prompt tayari. Mimi ninachoenda kufanya ni kubadilisha tu yale maneno. Umeona? Sasa ndani ya muda mchache tu itatengeneza kitu kama kile, lakini kwa jina lako. Sasa ngoja tuangalie hichi kitu inavyokuwa. Umeona? Ndio hivi imetengeneza Techland sasa hivi badala ya Venvede. Umeona? Sasa ni simple sana, sio hivyo tu, kuna zipo nyingi. Unaona kama hizi unaweza kama ukatengeneza kama hizi. Hizi ni ambazo nilikuwa nishatengeneza, lakini naweza nikarudi nyuma kidogo nikakuonyesha kwamba ni vitu vingi sana unaweza kutengeneza hapo. Tuko kwenye Venvede, unaweza ukashuka chini tena ukaangalia kwamba ni kitu gani. Kama unataka kuona vizuri zaidi, unakuja hapa juu unabonyeza top, bonyeza kwenye top ili ujue ni zipi ambazo zinapendwa zaidi. Umeona, kwa mfano hii ni King. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kama hii lakini kwa kubadilisha. Kwa hiyo kama unataka kuitumia unashuka chini unabonyeza hapa kwenye prompt. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kitu chochote unachokihitaji. Ziko nyingi sana, utatafuta wewe mwenyewe unayoitaka. Unaona kama unaweza kaamua ukachukua hii, utatafuta wewe unayoitaka, unaweza kutengeneza maneno yako wewe mwenyewe. Okay? Yes, design hiyo. Ziko nyingi sana.